Salam.
Kwa mujibu wa ndani kulivyoongelewa kwamba Magoma sio moja kati ya wanachama ambao wanatambulika au sio moja kati ya wazee ambao wanatambulika kwamba ni moja wa wazee wa wanayanga. Hili swala limekaaje mzee wangu?
Mimi kwanza nashangaa ukiniambia yule mzee wa Yanga, sababu mimi nimefika 82 hapa, Magoma hajawa mwanachama. La pili, Magoma mpaka sasa hivi kwenye base data ya matawi yote, mimi nikiwa mwenyekiti wa matawi wa Temeke na mwenyekiti wa tawi la Kurasini, Magoma hayuko kwenye tawi lolote, si mwanachama. Umeelewa? Na kibaya zaidi, Magoma kafoji forgery ya wadhamini wetu wawili, mzee Jabiri Katundu mwenyekiti na mama Fatuma Karume. Mzee Jabiri sasa hivi ana miaka 90, yumo ndani kakaa. Mama Fatuma Karume yuko nani kule Zanzibar, unamuingiza kwenye matatizo haya. Lakini mwanasheria wetu Simon Patrick katuthibitishia kwamba baada ya wiki moja atatoa tamko. Magoma yuko na wenzie kina nani nyuma, kuna uchunguzi unafanyika. Safari hii hatuna
Kwa ina maana Magoma ana crew yake nzima, achana na wale ambao waliotajwa.
Sasa safari hii hatuna muamana, baa linalipwa kwa baa, lazima forgery iende mahakamani, lazima aende mahakamani. Alafu la pili, tunangoja ripoti ya mwanasheria wetu. Tunataka tuandae hapa mkutano wa matawi, tutoe tamko na ujumbe kwenda Dodoma kwa waziri mwenye dhamana ya raia na mali zake, waziri wa mambo ya ndani Bwana Hamad Masauni, kwamba kuna muuni mmoja si mwanachama wa Yanga anatuanzishia mgogoro katika Yanga. Yanga imeleta uhuru wa nchi hii. 1954 mkutano wa tano umefanyikia Yanga, mtaa wa Sukuma. Sasa anatokea muuni mmoja, tunaendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi Yanga ni wafasi wa Chama cha Mapinduzi, anakuja kutuletea matatizo. Kwa hiyo tutaenda kwa waziri mwenye dhamana Bwana Hamad Masauni tayari atupe mwongozo wa kisheria kuhusu huyu mtu muuni ambao anafanana na Ndorobo.
Huyu ni muuni tu.
Ni muuni tu, hayupo kwenye base data za Yanga, ni muuni tu, na anapenda yule bwana kulewa, anaanguka anguka. Umeelewa vizuri? Sasa wanachama wa Yanga na viongozi wa matawi tumefika mbali sana. Tunangoja tu mwanasheria wetu ametusii baada ya wiki moja tunani, lakini tunasema tunaingia Dodoma, tutakaa na mratibu wetu wa matawi wa mkoa, tutaenda Dodoma kupeleka waraka wetu. Ndorobo mmoja anatufanyia fujo katika klabu ya Yanga.
Kwa mujibu unavyoongea inaonekana kabisa sio mara yake ya kwanza wala mara ya pili au mara ya tatu, ni zaidi ya mara moja amekuwa akifanya haya matatizo.
Tangu wakati wa Manji ule. Wakati wa Manji niliwahi kumfukuza golfani kwa Manji, alienda kumshtaki Manji na anaenda ofisini kwake kuomba hela. Mimi nikamtoa mbio akiwa na rafiki yake Mwaipopo, nikawagonganisha vichwa, nikawashusha gorofani. Kwa hiyo yule kazoea matatizo. Sasa safari hii si viongozi wa matawi tunasema baa linalipwa kwa baa. Si tunasema tunangoja ripoti ya mwanasheria wetu kuchunguza, kujua wako wangapi kundi lao, na ile kesi ya forgery ya kumfoji mama wa rais, marehemu rais wa Zanzibar Mama Fatuma Karume, mmoja wa bodi ya wadhamini. Mzee Jabiri Katundu ana umri wa miaka 90 yuko ndani kapumzika, unakuja kumfoji ili tunamwachia mwanasheria wetu, ni kesi ya fraudi itaenda mahakamani. Lakini si tamko kubwa baada ya ripoti hiyo, tutakaa na mratibu wetu wa mkoa Bwana Shabani Umari Mgonja tayari kuandaa waraka na ripoti ya kwenda makao makuu Dodoma kwa waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Mambo ya Ndani Bwana Hamad Masauni, kwamba kuna Ndorobo mmoja anatufanyia fujo kwenye Yanga, na Yanga inajiandaa na uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa. Yanga ni mali ya Chama cha Mapinduzi.
Unatoa tamko gani kwa wanachama ambao walikuwa wakihaha kutokana na taarifa ambazo zipo mitandaoni kuhusiana na Bwana Magoma?
Kwamba wanachama wale watulie, timu ya Yanga imeondoka kwenda South Africa kuweka kambi, watulie, rais wa Yanga atulie, huyu mwenda wazimu Ndorobo atuachie sisi viongozi wa matawi, tunamjua vizuri, anapenda kulewa, anadondoka, basi sisi tunajua la kufanya.
Kwa wenyewe wazee wenyewe ndio mtakayemalizana naye mwenyewe.
Sisi tutamalizana naye, lakini ripoti kubwa tunamngoja mwanasheria wetu Bwana Simon Patrick afanye uchunguzi Kundi lao wako wangapi? Hatua za kisheria ikiwemo forgery zifanyikiwe. Na swala hili haliishii hapa, linaishia kwa waziri wa mambo ya ndani mwenye dhamana ya raia na michezo na watu wake, Bwana Ahmad Masauni. Mtu mmoja ndorobo mmoja hawezi kutuletea tabu kwenye klabu ambayo inajiandaa na uchaguzi mkuu, na klabu hii iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli hili hatukubali, inaishia Dodoma makao makuu.
Shukrani sana.
Asante.
Kiongozi, na swali la nyongeza hapo. Umesema Magoma ni mlevi, unamfahamu vizuri. Unafanya nini bwana ukikutana naye?
Yeye ni mlevi, akilewa waga anadondoka dondoka tu. Sasa kama mlevi anadondoka, basi watu wenyewe wanajua cha kufanya. Sio cha kumfanya, yeye anadondokaga. Basi ukidondoka akikuokota watu ndio hivyo tena. Habari ndio ya mjini.
Shukrani sana.
Asante, asante sana.